Ya, habari ya saizi. Leo nina hii simulizi yangu mpya ya huyu mshikaji ambaye alikuwa anafanya kazi za ulinzi kwenye nyumba. Ya, alikuwa kazi yake ni kufungua mageti na kuangalia usalama wa nyumba kama kuna changamoto au kuna uvamizi au ujambazi ambao unaweza ukatokea. Na huyu jamaa anaanza na stori yake, anasema yeye alikuwa anafanya kazi za ulinzi kwenye nyumba kule mitaa ya Mbezi. Ya, anasema kiukweli zilikuwa ndio kazi yake ya mara ya kwanza, na alikuwa ametoka mkoani akawa amekuja Dar kutafuta maisha. Katika kujitafuta tafuta akajikuta ameangukia kwenye mikono ya kazi ya ulinzi. Kiukweli ni kijana ambaye mwenye muonekano wa kila aina. Alikuwa ni mrefu, ni mtu ambaye kidogo ameshiba. Si unajua Wasukuma bwana, kuna baadhi ya Wasukuma wako vizuri wameshiba. Anasema baada ya kupata hiyo kazi akawa ameunganishwa na jamaa mmoja ambaye alikuwa amekutana naye juu kwa juu. Na baada ya kuunganishwa akapelekwa mpaka kwenye hiyo nyumba. Anasema kwenye hiyo nyumba kiukweli kulikuwa kuna familia, yani kuna mke na mume pamoja na watoto wao kama wanne hivi. Na walikuwa ni watu wenye pesa, watu wenye maisha ambayo kidogo chakula wanaamua wao, leo wale nini, kesho wale nini. Anasema nashukuru Mungu, mabosi wakawa wamenielewa na wakapanga tarehe ya mimi kuja kuanza kazi, kwa sababu ile siku ambayo nimeenda kutambulishwa ilikuwa ni tarehe 28. Kwa hiyo wakaniambia tarehe 1 ikifika njoo uanze kazi. Na wakaniambia kwa kuwa wewe umesema hapa mjini ni mgeni, basi utakuwa unafanya kazi na utakuwa unaishi hapa hapa kama kijana wetu. Ina maana utaishi hapa hapa, pesa zako ambazo utakuwa unazipata utakuwa baadhi ya pesa unawatumia ndugu zako, na baadhi ya pesa nitakuhifadhia, nitakuwekea kwenye akaunti, ili hata siku yoyote unapokuja kutoka kwenda kutafuta maisha yako unakuwa hutoki mikono mitupu, unakuwa una pesa yako ya msingi, una uwezo wa kufanya biashara yako yoyote ambayo unaweza ukasurvive hapa mjini. Jamaa anasema kiukweli yule mwenye nyumba, yule mzee alikuwa ni mtu ambaye anaonekana ni mtu mwenye busara sana. Tarehe 1 ilipofika, kwa mara ya kwanza nikaanza kazi. Kweli nashukuru Mungu. Siku ya kwanza kuna changamoto, lakini nikafanya kazi, nikafanya kazi, nikaanza kuizoea kazi, na mwisho wa siku nikawa ni mtu ambaye niko standard. Fanya kazi, bosi akitoka nafungua mlango, naangalia usalama. Wenyewe wakishalala mimi naangalia usalama, nalinda pale mpaka kwenye saa 8, saa 9, na mimi naingia ndani najipumzisha kidogo. Anasema kiukweli niliishi maisha ya kifahari, maisha ambayo sikuwahi kuyategemea. Yaani nilikuwa nafanya kazi ya ulinzi, lakini kila mgeni aliyekuwa anakuja pale alikuwa anajua mimi ni mmoja kati ya ndugu wa mwanamke au wa mwanaume, kwa sababu kiukweli nilikuwa nimenawili sana. Nilikuwa naletewa nguo ambazo mpaka mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa. Nilikuwa navaa nguo nzuri mpaka akija mtu akiambiwa huyu ni mlinzi anakataa. Yaani familia ilikuwa ni yenye upendo mkubwa sana, na mimi mwenyewe niliipenda ile familia, na wale watoto wao niliwachukulia kama wadogo zangu. Anasema sasa baada ya miezi 4, mwezi wa 5 wa 6, kuna dada mmoja alikuwa amekuja pale nyumbani kumtembelea madam. Sasa baada ya kugonga mlango nikawa nimemfungulia, akawa ameingiza gari yake ndani na akashuka kwenye gari, akaniita na kunioja, we vipi, ni nani? Nikamuelekezea mimi ni 1 2 3, akaniambia oh sawa. Yule madam, yule rafiki wa madam akawa ameingia mpaka ndani. Sasa wakawa wanapiga story. Sasa muda huo mimi nilikuwa nimezunguka nyumba ya nyumba, nyuma ya nyumba, nilikuwa namwagilia baadhi ya maua, ambako huko nyuma kuna dirisha la sebule. Nasema sebule ilikuwa ni kubwa na madirisha matatu. Sasa katika kumwagia mwagia, kwa bahati mbaya au nzuri, nikamsikia yule dada akimwambia madam, huyu mlinzi wako kiukweli ni kijana mahiri sana, alafu anaonekana ni kijana mpole, mstaarabu, ni kijana mrefu, kijana alokamilika, ni kijana ambaye ni mweusi, mwenye rangi, mwenye kala, umemtoa wapi? Lakini madam akamwambia huyu kuna mtu aliniunganisha naye, lakini huyu ni mtu wa Mwanza, ni Msukuma huyu. Yule rafiki wa madam akawa ameonyesha kuvutiwa na mimi na akamwambia madam, kiukweli Yaani moyo wangu unaona kama kuna kitu ambacho kinaweza kikaendelea. Basi bwana, baada ya kuyasikia yale maneno, nikawa nimemaliza kumwagia, nikawa nimeondoka. Sikujua kinaendelea nini. Siku zikasogea, yule rafiki wa madamu akawa anahudhuria sana. Yaani akija leo anaweza kukaa siku 3 akaja tena, siku 4 akaja tena. Kuna siku baada ya kumfungulia geti akanambia, una malengo gani katika maisha yako? Una mipango ya kufanya hii kazi kwa muda wa kiasi gani? Anasema nikamwambia kiukweli nina malengo yangu pia nifanye kazi, nikipata kiasi cha pesa ambacho kinaweza kikakizi mahitaji ya kufungua biashara ya aina yoyote, basi na mimi naweza nikaenda kujichanganya kwa ajili ya kutafuta maisha yangu na mimi niwe na familia yangu, maisha mengine yaendelee. Na pia yule rafiki wa madam akamwambia, je, wewe una mke? Lakini jamaa akamwambia hapana, kiukweli mimi sina mke wala sina mchumba, kwa sababu toka nimekuja hapa Dar es Salaam hata huko nyumbani kwetu nilikuwa sina mahusiano ya aina yoyote, na sitegemei kuingia kwenye mahusiano. Nimeona nipambane, nitafute maisha, baadaye nije kuwa na mke, lakini sio kuingia kwenye mambo ya mahusiano. Naweza nikaharibu baadhi ya mipango yangu. Yule mke wa madam akawa amecheka na kumwambia, oh, wewe ni kijana mahiri sana, pia ni kijana unayejitambua, ni vijana wachache wenye malengo kama yako. Muombe sana Mungu akuongoze kama jinsi unavyotaka. Lakini jamaa akamwambia sawa. Yule rafiki wa madam akawa ameingia mpaka ndani, wakapiga story, wakawa wameondoka. Sasa siku moja usiku alikuwa amerudi mzee mwenye nyumba. Baada ya kumfungulia geti akanambia, kijana wangu, we ni kijana ambaye una sifa zote za kuwa kwenye mahusiano, kuwa na mke, na tangu nimeishi na wewe sijawahi kuona changamoto yako ya aina yoyote. Pia kijana wangu, nakuomba, kuna mabinti zangu hapa wanaochipukia, uwalinde sana kama dada zako. Pia hata mama yako huyu nakuomba umwangalie na umlinde. Wanawake wana udhaifu sana. Na kuomba kijana wangu usije ukaja kunivunjia heshima na familia yangu. Anasema kiukweli nilikuwa nimewaza sana. Baada ya mzee kuondoka nikaa nimejiuliza, kwani kuna tatizo gani au kuna kipi ambacho labda kinaendelea kule ndani mimi sikijui, mpaka mzee ameamua kuongea maneno yote haya, na ameongea kwa hisia kali sana, ameongea kwa hisia kubwa. Anasema nikawa nimepotezea. Siku moja nikiwa ndani nikaitwa na madam kula chakula. Anasema nimezoea mara nyingi huwa nakula mwenyewe, naletewa pale nje nakula. Lakini baada ya kuitwa ndani, madam akanambia, ya bwana, leo inabidi ukae na sisi kama familia tuweze kula chakula kwa pamoja. Lakini mzee alikuwa hayupo. Mimi nikaona ni jambo la kawaida, nikiingia mpaka ndani tukaanza kula chakula. Anasema kiukweli madam alikuwa ananiangalia kwa macho ya uwizi, yani kiukweli mpaka mimi mwenyewe nikaanza kuwaza, nasema mbona madam ananiangalia hivi? Na sio kawaida yake, sio kawaida yake kabisa. Anasema tukala chakula, nikawa nimeondoka zangu nikarudi getini. Anasema siku zikasogea, kweli bwana, nilikuwa napewa mshahara mzuri na watumia ndugu zangu, na mimi mwenyewe mshahara mwingine nahifadhiwa kwenye akaunti na mzee. Sasa siku moja alikuja yule rafiki wa madam, baada ya kumfungulia mlango akanambia, nataka nikuombee nafasi siku moja ya kupumzika, na siku hiyo nitakuwa kuombea nafasi, mimi na wewe tutakutana, nina mazungumzo na wewe mazito sana. Jamaa akamwambia, oh, basi sawa, lakini mimi nitaenda kutembea wapi? Mimi sio mwenyeji, pia sijazoea hayo mazingira. Lakini yule rafiki wa madam akawa ameongea naye na kumwambia, wewe usijali. Kweli bwana, yule rafiki wa madam akafanikiwa kuongea na madam na kumwambia, bwana, kijana 1 2 3, kijana akawa amepewa ruksa. Siku ya Jumapili akaambiwa nenda katembee, lakini ikifika saa 1 kamili huo usharejea nyumbani. Sasa baada ya kutoka Jamaa akampigia simu yule rafiki wa madam na kumwambia mimi tayari hapa nishatoka. Wakapanga wakakutana sehemu, akachukuliwa na gari. Anasema kwa mara ya kwanza ndo nilikuwa nimebahatika kufika Coco Beach. Yaani watu ni wengi, nikaa nashangaa, watu ni wengi, wazungu. Na kitu kilichonishangaza kuwaona watu wanaogelea, wengine wakiwa na nguo tu za ndani, alafu yani watu hawashangai, ni kitu cha kawaida. Pia madam akanambia usiwaze bwana, hapa ni mjini, haya mambo ya kawaida. Najua unaweza ukawa unashtuka unaona ah. Anasema rafiki wa madam aliniambia toa nguo basi nawe nenda ukaoge ukasafishe mwili wako, kwa sababu bahari ina nuru kubwa sana na haya maji ya chumvi ni dawa, ni dawa kubwa mno. Anasema nikawa naogopa, navua nguo nibaki na kiboksa niende nikaoge. Lakini baadaye nikavua nikaenda mpaka baharini nikaoga. Baada ya kutoka nikawa nimekaa kwenye gari sasa tunakaribia kuondoka. Sasa yule bimama akaanza kuongea na kuniambia, kiukweli wewe ni kijana ambaye tangu siku ya kwanza nilipokuona uliushtua sana moyo wangu. Ni kijana ambaye nilijaribu kukupotezea ndani ya akili yangu nisikuwaze, lakini kila time, kila sekunde ulikuwa unakuja kwenye mfumo wangu wa ubongo, unakuja kwenye mboni zangu za macho, unakuja kwenye pua yangu, yaani harufu yako ilikuwa haikatiki. Nikashindwa kujizuia, nimeshindwa kujizuia. Kwa hiyo ninachohitaji, nataka nikufanyie mpango uweze kunioa mimi, na nitakutoa pale, tutaishi wote na mimi na biashara zangu, tutafanya maisha yetu mengine, kwa sababu mimi sina mume na biashara zangu naishi mwenyewe. Jamaa anasema kiukweli nilikuwa nimeshtuka, nikawaza huyu madam vipi, ananijaribu au inakuwaje? Anasema sikuweza kumjibu, nilimwambia tu ah, madam naomba tuondoke, hamna shida, mimi ngoja nijifikirie, nitajua ni kipi cha kufanya. Anasema madam alikuwa anaongea kwa hisia na akatoa kiasi cha pesa cha shilingi 400,000 akanipatia, akanambia hii nyingine utamtumia mama nyumbani pamoja na baadhi ya ndugu, nyingine utanunua baadhi ya vitu vyako vyovyote utakavyovihitaji. Jamaa anasema baada ya kurudi nyumbani siku hiyo pale getini, yani nilikuwa ni mtu ambaye nawaza mpaka madam akaniuliza vipi, mbona kama, nikamwambia hapana, nikajaribu kupotezea. Yule dada akaja tena bwana. Sasa baada ya siku kusogea, madamu akagundua kama yule rafiki yake tayari ameshazama kwenye penzi la kuwa na mimi. Na jamaa anasema baada ya siku kusogea, nikabahatika kuingia kwenye mahusiano na yule rafiki wa madam. Na madam baada ya kujua sasa, siku moja mzee alikuwa ameniaga ameondoka na safiri, alienda kikazi nani huku. Anasema alienda kikazi nchi gani sijui huko. Alisema baada ya wiki atarudi. Anasema tangu mzee alipoondoka ilikuwa ikifika usiku mida ya saa 7 madam anakuja pale nje, anakaa tunapiga story. Nashangaa madam vipi? Ananiambia hapana, sina usingizi, kwa hiyo nimeona tukae tu tupige story. Anasema siku moja nilisikia madam akiniita chumbani akiniambia, njoo mara moja, naona kuna mdudu ameingia humu ndani, sasa njoo ufanye utaratibu wa kuweza kumtoa. Anasema kiukweli mimi sikufikiria jambo la aina yoyote, sikuwaza labda huenda kuna kitu kinachoendelea. Kwa kuwa yule alikuwa ni bosi wangu, mimi nikazama mpaka ndani. Anasema baada ya kuzama ndani, nikamwona madamu anaanza kutoa nguo zake. Nikajikuta nimeziba sura yangu yote na kumwambia madam, unachokifanya ni kitu gani hiki? Lakini akaniambia naona ndege wangu anataka kuchukuliwa na mtu mwingine, kwa hiyo siwezi nikakubali. Nimeona rafiki yangu tayari anaanza kukunyemelea, na wakati wewe ni mtu ambaye mimi mwenyewe nakupenda sana tangu siku ya kwanza umekuja humu ndani. Kiukweli we kijana, nilitokea kukuelewa mno, umahiri wako, mwili wako. Sasa baada ya kuona huyu rafiki yangu anataka kuniibia ndege wangu, nimeona siko tayari. Kwa Kwa hiyo leo ninachokihitaji ni kufanya mapenzi na wewe. Jamaa anasema nilikuwa nimejiziba sura, nikamwona madam amekuja amenitoa mikono, amenikumbatia, na mwisho wa siku akawa mikono yake ameweza kuingiza ndani ya suruali yangu. Aisee, kiukweli mimi nilikuwa ni kijana ambaye sikuwahi kumjua mwanamke hata siku moja. Kwa hiyo kitendo cha kushikwa, nikajikuta mwili unabadilika, mwili unakuwa katika mazingira ya utofauti mno, nikawa sina nguvu, na kwa bahati mbaya nikajikuta nimelala na yule mke wa bosi. Anasema siku hiyo, kesho yake ilipokucha pale getini nilikuwa sina amani kabisa, lakini madam alikuwa aisee, kwanza alikuwa ameandaa maziwa, yani alikuwa amezidisha sasa ile upendo kiasi cha kwamba mwisho wa siku anakuja kuniambia yule rafiki yangu, kuanzia leo hapo hapa hatokuja tena. Kwa hiyo ninachokuomba ukae mbali naye. Jamaa anasema kiukweli nikajikuta naendelea kufanya mapenzi na yule madam siku baada ya siku, na mwisho wa siku sasa yule rafiki yake akawa amejua na kuniambia hicho unachokifanya sio kitu kizuri, huyu ni mke wa mtu, litakuja likukute jambo ambalo sio zuri, ni baya mno. Kwa hiyo ninachokuomba kaa naye mbali na ondoka hapo, njoo ukae nyumbani kwangu. Mbona mimi ni mwanamke ambaye nimekamilika, unataka nini wewe kijana? Anasema nilikuwa na mtihani sana, huku nafanya mapenzi kwa rafiki wa madam na huku nafanya mapenzi na madam. E bwana, siku moja yule mzee baada ya kurudi akanambia, kijana wangu, kuna sehemu nataka nielekee, nimenunua nyumba, kuna baadhi ya vitu nataka uende ukaviangalia uviweke sawa. Kweli nikawa nimeondoka na mzee mpaka kwenye gari. Anasema nilipofika kwenye ile nyumba, tukaingia mpaka ndani. Baada ya kufika ndani, nilikutana na wanaume 15. Kuna wengine wana mambwa, wanapiga mavyuma. Yani walikuwa ni wanaume ambao yani wanaonekana kazi zao zilikuwa ni mbaya za haramu. Na mzee akanambia, sasa nimekuleta hapa leo, ndo mwisho wa maisha yako. Najua kila kitu, unatembea na mke wangu na nilishakuonya, nilikwambia. Unaijua nguvu ya mke, unajua maumivu ya mke. Kijana ambaye nakulea, nakupa mshahara na kuelekeza mbinu za maisha, leo hii unakuja kumchukulia mke wangu. Nilijaribu kujitetea na kulia kusema, mzee, kiukweli mimi nililazimishwa, lakini mzee anasema hapana, wewe ni mtoto wa kiume, yule ni mwanamke tu. Nilijitetea kwa njia zote kwamba mzee, mimi bwana sija hivi na hivi, lakini alikuja jamaa mmoja alinipiga ngumi ya tumbo, nikajikuta nimeanguka chini na nikaa nimefungwa mikono kwenye kiti. Aisee, nilipitia mateso makubwa sana, nilipigwa shoti za umeme. Nimekaa kwenye ile nyumba takribani wiki 2. Yaani sijui nje kinachoendelea ni nini. Simu yangu alichukua. Sasa siku baada ya siku, kumbe kati ya wale majamaa kuna mmoja alikuwa naye anajuana na yule rafiki wa madam, akawa ameongea naye na kumwambia kuna mtu huku tunamfanyia baadhi ya vitu, kuna vitu amezingua, kwa hiyo na kuomba njoo. Na anasema huyo jamaa anaonekana alikuwa ni mtu ambaye anampenda sana rafiki huyo wa madam. Sasa baada ya yule dada kuja, akawa ameniona na akawa ameshtuka. Lakini baada ya kushtuka na mimi kumwangalia nikawa nimeshtuka na kuuliza vipi, akawa amepewa mkasa wote. Sasa yule dada akawa amenikonyeza na kuniambia subiri. Yule dada sijajua alimpa yule jamaa kiasi gani, yule mshikaji. Mwisho wa siku mzee alipokuja akasema, sasa kesho nataka mumchukue muende mkamtupe mbali huko, mumfunge kwenye gunia mumtupe. Kama Mungu akiwa wake atapona, Mungu asipokuwa wake hatoweza kupona. Anasema nilichukuliwa nikaenda kutupwa hiyo sehemu, ilikuwa ni Rufiji.
Mto Rufiji kule nilitupwa, lakini baada ya kutupwa, baada ya dakika 10 nikaona na kuna watu wanakuja wananichukua, wananitoa kwenye maji na wananitoa kwenye turubai na kuja kuiona sura ya yule rafiki wa madam. I say, nililia sana, nililia sana. Na mwisho wa siku yule rafiki wa madam akaniambia, we ni kijana na nilikuonya usisubutu kutembea na watu ambao sio halali, yule ni mke wa mtu. Anasema nilichukuliwa nikapelekwa mpaka nyumbani kwa yule madam. I say, nililia sana, na mwisho wa siku nikamwomba madam, naomba niende nyumbani kwetu nikapumzike, alafu then nitarudi kuanza maisha upya na wewe. Anasema yule madam akawa amenipa shilingi milioni 1. Baada ya kutoka hapo nikawa nimeenda Mwanza. Baada ya kufika Mwanza nikatoa laini zangu zote, nikavunja vunja laini zote, nikaanza maisha yangu upya. Na baada ya kukaa sana Mwanza nikawa nimerudi tena Dar, na kwa sasa nafanya maisha yangu na chakalika na biashara, nauza chipsi. Kwa hiyo jamaa anamaliza story, anasema maisha yana changamoto. Kwa hiyo kilichomkuta ni hiki. Anasema vijana, Mungu atunusuru sana, tuwe makini, kwa sababu kuna muda unaingia kwenye mitihani ambayo huitaki na hujaitegemea, lakini vishawishi vya dada zetu, mama zetu ndivyo vinavyotupeleka pabaya. Kwa hiyo nilijikuta nilibaki kidogo mimi nife. Nilipoteza kila kitu, nimefanya kazi kwa muda mrefu, nilipoteza mpaka pesa ambazo nilikuwa nahifadhiwa, sikujua ni shilingi ngapi. Na mwisho wa siku, lakini namshukuru Mungu, nimeanza upya na nimejifunza, nimejua kuwa mke wa mtu ni mtu mwenye thamani kubwa, na naomba wote tuwe attention na tujifunze kwa hiki ambacho kimeweza kunikuta mimi. Basi tujitahidi, kama mtihani huu utakukuta na wewe, Mungu akusimamie uweze kuwa salama. E bwana, ulikuwa na mimi na jamaa anahitimisha simulizi yetu, anasema kiukweli kwa sasa yuko salama, namshukuru Mungu. Tuendelee kupambana na tumombe Mungu atuepushe na mtihani ambao alikutana naye yeye kwenye maisha hapa mjini. Asanteni sana.